Naitwa Alhaji Said Kardushi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita. Nimeupokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa baada ya makamu wa rais kutangaza. Kwa kweli tunajua kifo kipo, lakini aina ya kifo na umuhimu wa mtu mwingine. Rais huyu kama ninavyosema kwamba sisi tulimfahamu kabla hajawa rais. Kwa hiyo tulikuwa tunamfahamu alivyokuwa mzalendo na tabia yake hiyo ya uzalendo imefanya kufaulu katika kuiongoza taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwasihi wana Geita. Ni kipindi kigumu, lakini tuwe watulivu, tumwelekee Mungu, tujue ni kazi yake. Na tunaamini serikali itaelekeza utaratibu mazishi kama itakapotangazwa. Na niseme Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunapomfahamu na tabia na huruka aliyojaliwa na Mungu, wakati mwingine unaweza kusema huyu ni binadamu kama sisi, lakini maono yake yako mbali kabisa kuliko tunapomwangalia. Ni kweli tunamfahamu mtoto wa Mzee Pombe, lakini mfumo wa tabia yake na maono yake anaona mbali. Na wakati mwingine hata viongozi na jamii kwa wakati akifanya mambo kwa muda huo hawezi kumuelewa, lakini wanakuja wanaelewa baadaye. Lakini kwa sababu gani? Uzalendo wake, ukweli wake, lakini pia na nia ya thabiti kuwatumikia Watanzania, kwa maana kuwahudumia wanyonge. Mifano yake ni mikubwa, kwa sababu ukitafuta hata waliokuwa wanawalinganisha manabii, sisi hatuwezi kufika huko, lakini kwa kweli maono yake ni makubwa. Sasa hivi tunajiuliza kwa nini alitumia muda vizuri kwenye miaka 5 akafanya vitu vikubwa katika nchi. Kwa nini alikuwa anafika mahala anasema mtanikumbuka? Ni vitu ambavyo tunajiuliza, lakini yote tumwachie Mungu, kwa sababu ametuachia tunu ya kutuonyesha njia kwamba nchi inaweza ikatawalika hivi, lakini pia unaweza kuwatumikia wanyonge kwa mtindo huu. Kwa sisi kubwa ni kuyaiga ambayo ametuachia. Na tuseme, nitumie nafasi hii kuwaomba wanageita wote na Watanzania kwa ujumla tuwe watulivu. Tusitafute sababu. Mungu alimkadiria kututumikia kwa kiwango hicho, lakini basi umefika muda. Lakini kwa akili ya kawaida kibinadamu huwezi ukaamini sana haraka haraka. Mimi nimemfahamu Dr. Magufuli nikiwa katibu wa siasa na uenezi zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu ukweli wake na msimamo wake ndio umemfikisha hapo kutumikia kwa wema zaidi. Na wakati mwingine unapotenda haki, unapokuwa anza, watu wengine hawezi kuelewa. Lakini sasa hivi ndio maana utaona Watanzania wapokea msiba huu kwa mshtuko mpaka wanatoa machozi, kwa sababu wanaona kwamba aliyoyafanya miaka 5, je, ingeongezeka miaka 5 tungekuwa wapi? Hicho kinawapa uchungu sana. Lakini tuwe watulivu, tufikiri kitu kumwombea kama maandiko yanavyosema. Baada ya hapo basi tutaanza maisha mengine, lakini ukweli imetuuma, imetushtua, na ni msiba ambao kwa kweli umemgusa kila mmoja, kwa maana ya mzalendo, binadamu anayejua kwamba binadamu wanakufa, lakini kwa msiba huu, kwa kiongozi shupavu kama huyu, lazima kuwe na mshtuko. Kwa naenda kuwasihi wana CCM pia tuwe watulivu. Maswali mengi, itakuwaje, itakuwaje? Utaratibu upo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatafasiri matukio, tutaishi humo. Na niseme kwamba mimi naenda sasa umri wa miaka 64. Tangu tupate uhuru, tukio la kuondoka kiongozi kabla muda wake ni la kwanza hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo Tanzania lazima washtuke sana. Lakini tena kafanya vitu vikubwa. Sasa lazima hili lazima tuyumbe, lakini tuwe watulivu. Katiba yetu itatuongoza. Tunasikia watu maneno, maswali mengi. Hapana, hebu tuwe watulivu. Tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwongozo, lakini pia tuna katiba ya Chama chetu cha Mapinduzi ina mwongozo. Tutatumia hiyo mwongozo, tutamaliza na lengo la mwenzetu kumstiri na akapumzike kwa amani.